Hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi. Hii hapa ni sound ya Falo DJ. Wewe niite Mgojosoni, mambo nazidi kusonga na pia nazidi kuwa safi zaidi. Lakini pia afya na wai saa God amebless zaidi. Hii hapa ni sound ya Mgojosoni, sound ya The Chosen One. Niite Falo DJ zaidi. Tunaonga katika episode kabambe baada ya kusubiri takriban siku 3-4. Sasa hebu tuunganishe kigongo katika mitambo salama zaidi. Hii hapa sound ya babao, sound ya Mgojosoni. Sasa hebu tuanzie hapa, au sio mwanangu? Heshima yetu utaichukua kwa nguvu tu, kama utashindwa kutupatia kirahisi zaidi. Hebu tuende sambamba mwanangu. Okay, hatimaye mtu wangu tuzidi kuunganisha tu pale ambapo tulikuwa tumeishia katika episode kabambe zaidi, ikiwa katika episode ya 12 tu.
별궁 궁인
Pasipo mashaka yote tuzidi kusonga kibabe zaidi. Mshikaji anasema atafanya uchunguzi kwa kile ambacho kilitokea, lakini binti alifurahi sana kuona mtu huyu akiwa ameplay role yake kuweza kumsaidia kwa wakati huo. Sasa anarejea.
홍간택 심사는
Anasema raundi ambayo imebakia ni raundi ya mwisho, yani final round.
합니다.
Hivyo kila mtu ajiandae kwa raundi ambayo inafuata. Lakini bibi akiwa anaingia ndani tu, yule mmoja alimpisha kwa ghadhabu zaidi. Anasema unafikiria ningefanya nini kwa wakati ule, lakini pia ni lazima ukumbuke ya kwamba sisi ndio wote tuko katika kinyang'anyiro, hivyo sitatengeneza nafasi ya kuruhusu urafiki au huruma kwa mtu mwingine aweze kunipiku.
적어도
Lakini pia The King kuna maelekezo anampatia bwana mkubwa, anasema kisha anafuatilia lile swala.
네가 없단 말이냐.
Anasema na mtu yote asije akatambua juu ya kile ambacho kimetokea.
참
Na huyo binti ambaye anafahamika kwa jina la Ann pamoja na babake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Kon Ikso, anasema wote hao wanajikuta katika arrested, yani katika kuweza kukamatwa zaidi.
배를 명
일단 유야무야
Wazee wazima sasa wanapiga hesabu Kim family.
모르는
Wanasema sasa nini ambacho tutaweza kufanya kwa wakati huu, kwa sababu ni kama plani zetu zote zimeweza kwenda mrama zaidi.
매수해 뒀으니
Anasema lakini kuna kitu kimoja ambacho tunahitaji kukifikiria sana juu ya mkali ambaye anaitwa Song Yi. Sasa kukumbuka mbakia wachache tu na bakia raundi moja ya kuweza kumpata malkia wa jumba la kifalme. Kila mtu anatafakari kwa namna yake juu ya boksi ambalo ameweza kupatiwa na kujua nini ambacho kitatokea katika final choice.
사람을 본 게 있어서요.
Anasema kuna mission ambayo nataka nikamilishe, hivyo naomba unipatie muunganiko. Binti yuko zake maktaba huku, soma soma vitabu tu, ikiwa kila mtu kuna majukumu amepewa. Basi majira yale usiku zaidi. The King alikuwa anahitaji kuteta kidogo. Na nyongo mkaliaini, mama la mama, ungefanya nini sasa?
괜찮습니다.
Anasema na imani umetimiza kile ambacho uliniambia wakati ambao umepita, lakini najisikia vibaya sana na kuona unaweza ukaingia katika majanga ambayo njia yake ni ngumu sana kuimaliza. Basi mzee mzima huku, kwa sababu aliweza kukiri makosa yote ya kile ambacho amekifanya, na yeye ndo alihusika na mchezo mzima, hivyo basi adhabu ilimlalia na binti aliweza kutolewa. Sole, kuna mkanganyiko kidogo hapo, lakini sasa hebu tunyoshe hivi.
고변을 하신 대로
Anasema kwa wakati uliopita uliniahidi ya kwamba utakonfesi juu ya mabaya yote ambayo umeyatenda mama. Anasema sasa nini ambacho unakifikiria?
야
Anasema Enuchi anajua ukweli wa kile ambacho kilitokea kwa mfanyakazi wa miaka mingi zaidi ambayo itokeaga babake na Kang Yuso kuweza kuwa assassinated, au sio namna hiyo kibabe zaidi. Basi mzee anamwambia The King kwa wakati huu, anasema anachohitaji ni kitu kimoja tu, wewe nitengenezee nafasi ya mtoto wangu kuwa queen.
되지 않겠다. 두
Anasema kama sitafanya utafanya nini?
가장
Anasema basi mimi najua kila kitu.
들키
Na mamake pamoja na binti Uniki akiwa na ule binti ambaye mwenye jina original ambalo kwa sasa analitumia binti ambaye yupo katika jumba la kifalme, wako katika mikono yangu. Mzee anacheka zaidi. Anasema ndakupiga kwa sababu udhaifu wako ni na. Basi leo ndo katika ile selection sasa. Mzigo unazidi kusonga kibabe zaidi. Burudani inatokea HC Production jumba la burudani. Sasa The King kuna namna ameambiwa na mzee nini ambacho atafanya mzee baba. Mambo yanazidi kuwa magumu zaidi. Alifika moja kwa moja kwenye chumba cha uchambuzi wa majina. Anasema anahitaji kujua nani ambaye ameshinda. Nipatie hiyo kwa ghadhabu zaidi mnyama. Basi alipitia lile jina na akagundua kwa sasa Angyon, yani binti, ndo ameweza kushinda. Akaichana mambo. Anasema nini ambacho unafanya? Anasema Lodion hawezi kuwa queen. Anasema lakini tulishamchagua.
Baraa mtu wangu zaidi. Acha tuchape hivyo hivyo, kuna namna ilicheza mitambo. Sasa anajiuliza mama la mama kwamba kwa nini Charlie amefanya yote haya.
간택이 되었.
Anasema tulishamchagua Queen, inakuwaje unaharibu utaratibu?
예.
Anasema yeye hawezi kuwa na Lady Jam, ndo anatakiwa aweze kupatiwa nafasi. Sasa kauvumi kanafika upande wa pili ya kwamba The King amemkataa mazima bibie Angion.
일이 홍가교
Basi apata nafasi ya kuongea na mamake.
입니까?
Akasema yeye amefake identity, hivyo na ile skendo alionayo naijua vyema zaidi, kwa sababu hata pindi ambapo anaingia katika jumba la kifalme nilimuona, na wewe una muunganiko naye sana.
얼마만
Mama alimwambia kitu kimoja tu, nani aliyekupa mwongozo hicho ambacho nakifikiria kwa wakati huu? Anasema tulikuwa tunahitaji kumpata Kapkati, yani muuaji. Mambo hayo. Upande wa pili kwa Nyamira amewashikilia tu.
그 뭐라
Anasema nani amekuambia ufanye yote hayo? Anasema kwa saizi sina idea ambazo zinatoka kwa wazee, lakini bibi alikuwa mkali zaidi kwa mjukuu wake. Ni nini ambacho atafanya bwana mdogo ili kuweka mambo yakae sawa zaidi? Basi huku inasikika kwamba Queen ndio ageizia mama wa mjengo huyo. Anasema basi kwa siku ya leo nitaweza kutoa matokeo tu ya mwisho kabisa, na mtu ambaye ameweza kuchaguliwa kuwa queen si mwingine ni Joe Iyo Gioni, mtoto wa Left State Minister.
벽에 는 견의 여시
Kila mtu alichoka. Unachokaje michezo hiyo? Aha, watu wampigania nafasi afu kwa sasa anakuta boya fulani anachukua kitengo tu. Jumbe unafika sasa kwa Kim Family. Mama anasema tumeshashindwa, sijui nini ambacho tunaweza tukakifanya, na raundi ya mwisho haina njia ya huo msaada.
이게 내
Binti anatoka kwa ghadhabu zaidi, lakini pia The King anamwangalia binti, anasema kitu ambacho umefanya kinaweza kuwa kimemkasirisha sana binti. Pia binti alikuwa anamvuta kijakazi wa binti, anamwambia kwa wakati mwingine unatakiwa kae mbali kwenye position yako, fanya kitu ambacho unaona ni sahihi kwa upande wako tu.
하는 짓이 끝이 마시오. 그저 어차피
Basi unaambia usiyempenda kaja au usiyemtaka karejea. Binti ameingia kiurahisi kweli katika nafasi, lakini mchezo umesimamiwa na babake, wanamuita Last Minister.
마음을 다 지옥과 곧
Anasema huoni hata aibu kwa nafasi ambayo umeipata kimchakato mchakato tu, basi utaendelea kuishi. Anasema ni odangu kuishi vyema zaidi. Upande wa pili kwa mzee anapatiwa maua tu kwa kile ambacho amekifanya. Mzee ana akili sana. Huyu mzee tunamtafuta kwenye Jumong mule, sio Jumong tu, yani picha nyingi sana.
다른
Anasema nini ambacho tutafanya kwa wakati huu? Anasema Onkyo, kuna ujumbe ambao ameuleta, mambo hayajakaa sawa zaidi.
이슈에
Basi ilikuwa ni ujumbe wa kwamba Onkyo mke wake na mtoto wameweza kukamatwa zaidi, yani mke ambaye alikuwa ni mke wa baba wa, yani mamake na huyo binti amekamatwa pamoja na yule bibie ambaye ni mtoto wa Onkyo.
국민들이
Sasa binti analia kwa ghadhabu sana, kwa sababu kwa sasa anaona amefeli kutimiza kile ambacho kilikuwa ni kama kiapo kwa upande wake.
우선
Anasema lazima tufanye uchunguzi wa chini kuhakikisha tunakamilisha vitu vingi sana, na huyu Kangyo ni muhimu sana kwa upande wetu, yani mtoto wa Kangyo.
것만
Lakini pia mfalme alikuwa ameshatoa oda ya kwamba wale watu waweze kutolewa kule.
안전한 곳에 어차피
경기감사 홍교 전하 좋을 듯하옵니다. 강유수의 저를 전하
수 있는지 여쭤보셨.
Anasema kila kitu kimekaa sawa na kimekaa clear zaidi mzee baba, kwa hiyo mambo yanazidi kusonga kibabe zaidi.
허나 오래
Basi Msamu aliweza kumuita babake na binti feki.
맡아주
Anasema kuna kitu muhimu sana nakihitaji kutoka kwako.
나라
Nachohitaji ni kupatia nafasi ya kuwa waziri wa haki. Sasa upande wa pili kwa anko mzee mzima kutoka Kim Family, anambia nenda ndani bwana. Anambia oni hata aibu ambayo umeileta. Sasa bibi naye akiwa amehuzunika sana kwa kujiona mpoteza kila kitu katika maisha na nafasi ambayo alikuwa anaamini ingeweza kumsaidia kujua nini ambacho kitokea kwa pacha wake. Chali huyu hapa sasa amekuja, waga ni kama boya boya fulani hivi, ila ndo mastermind mwenyewe. Anasema amekuja anahitaji kukuona. Anasema basi mwambie tutahitaji kumuona kwa wakati mwingine zaidi. Basi aliweza kuacha kaua tu kwamba yeye atakuja kumuona binti kwa wakati mwingine zaidi. Hiyo hapo ni katika episode safi kabisa, ikiwa ni episode ya 12.
들을 조사.
Sasa usikose katika episode ya 13 tu ili kujua balaa litazidi kusonga zaidi. Kumbuka ni Fau DJ kutoka GC Production. Lese chao kamsamida. Ili hapo bonge la picha mwanangu. Hebu twende taratibu tu tuzidi kuenjoy Queen Face.
네.
Here we go. Ciao.
감사합니다. 마시.
하면은
간택된 교수는.